Hello hello mfuatiliaji wetu pendwa wa tiba zetu asili za tiba mbadala. Siku ya leo tunaenda kuongelea dawa nzuri ambayo inaweza kusababisha wewe kuwa na mvuto kwa watu. Kila mmoja akikuona ana enjoy, anapenda kuone. Kila sehemu unavutiwa akuone. Mtaa wako wote wanakupenda, tamani muda wote wakuone, wakusikilize unachoongea. Dawa hii unaiona hapo, basi dawa hii leo inaweza ikasababisha wewe ukawa na mvuto kwa watu, ukizingatia yale ambayo nitaenda kukufundisha kutokana na dawa hii, ukazingatia masharti vizuri, utakuja kuelezea mwenyewe kwenye chaneli zetu. Kila mmoja atavutiwa na wewe. Wale mnaofanya kazi serikalini, basi mkienda maofisini, mabosi watawapenda na wafanya kazi watawapenda. Mnaofanya kazi kwenye makampuni, basi mtavutiwa na wafanyakazi wote. Bosi atatamani kila muda kuone. Wafanyakazi usipoonekana kwa siku hiyo, basi hawaenjoy, watakuulizia kwa nini hajafika fulani, fulani yuko wapi. Ila tu unapozingatia masharti na jinsi ya utumiaji wa dawa hii, unaweza ukawa mvuto kwa watu. Basi we mvulana utapendwa na kila mtu, watoto wakubwa, wanawake watakupenda wewe. Basi we binti, we mwanamke utapendwa na wavulana, wa mama, wa baba na wasichana wenzio na watoto. Utakuwa ni mtu mwenye furaha. Ila pamoja na hilo, kuna vitu vya kuzingatia katika maisha ili uzidi kupendwa zaidi. Unaweza ukatumia dawa zetu na ukatumia dawa yetu vizuri, lakini ukawa na tabia mbaya. Tabia hii inaweza kusababisha wewe watu wakupende, lakini wanashindwa kukufuata, kuongea na wewe na kuvutiwa na wewe kutokana na tabia yako. Kuna vitu vya kuzingatia. Cha kwanza, inatakiwa uwe na busara. Cha pili, inatakiwa usiwe mgomvi, kupenda ugomvi kila kona. Pia inatakiwa usiwe mwongeaji sana. Una masikio mawili, una macho mawili, ila kumbuka una mdomo mmoja. Utaona vingi, utasikia vingi, ongea vichache. Pia mheshimu mkubwa na mdogo, basi utapendwa na wakubwa, pia wadogo watakuheshimu, watakupenda pia. Tunafanya nini ili tupate dawa ambayo tunahitaji uwe na mvuto kwa watu? Ua unaloliona hilo inaweza ikasababisha wewe ukapendwa na kila mtu. Ua hili linatokana na mti wa msamvule. Msamvule ni mti mkubwa ambao kwa hapa Tanzania iko michache, inapatikana kwa uchache sana. Msamvule huu tunapochukua maua yake tunafanyaje ili tupate dawa ambayo tunaihitaji kwa siku ya leo? Basi tunachukua maua yake tunaanika ndani ya siku 3 au 4, 5, imradi yakauke. Yakishakauka maua haya tunayatwangatwanga ili tupate unga wake. Tunapopata unga wake tunachukua vijiko 5 vya wali tunaweka kwenye ndoo ndogo ya maji unga wake. Basi oga kama asubuhi, unakoga ule unga na yale maji. Basi ukishamaliza kuoga, nenda kazini au pita mtaani. Basi kila mtu anayekuona anavutiwa na wewe, kila mtu anaenjoy anavyokuona, anatamani aongee na wewe.
Fanya hivyo ndani ya mwezi mmoja, utajionea matokeo mwenyewe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuzidi kufuatilia chaneli zetu pendwa, maana nyinyi ndio mnaosababisha sisi kuwepo na kuwaletea mambo mazuri kwenye channel.